Bukoba. Tunaenda Bukoba kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kurudi na alama tatu.
Jana mmetoka uwanjani dhidi ya Ken Gold na mmefanikiwa kuchukua alama tatu muhimu. Siku mbili nyuma mmecheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Sfaxien kutoka Tunisia. Yote miwili imekuwa ni michezo migumu, lakini leo mnaanza safari ya kuelekea Bukoba. Hii ratiba kwenu imekuwa ngumu kiasi gani na ni kwa namna gani kama wachezaji mnahakikisha mnajipambanua kukabiliana na kila ratiba ambayo mnakutana nayo mbeleni?
Ukiangalia ratiba ni mechi zipo karibu karibu sana, lakini uzuri kwamba sasa hivi tuna kikosi naweza kusema ambacho yeyote ambaye anakokuwa anapata nafasi anafanya vizuri. Kwa nafikiri hiko ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na ukiangalia ufinyu wa ratiba ulivyo, lakini bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo iko mbele yetu tunapata alama tatu.
Wanasimba wanatarajia kuona mapambano ya alama tatu zaidi na zaidi. Unazungumza nao nini kuhakikisha mnakwenda kufanya vizuri Bukoba?
Kikubwa tunaomba tuendelee kusupport kama wanavyoona vijana hao, licha ya ratiba kuwa mechi zipo karibu karibu, lakini bado tunaendelea kupambana kwa kila mechi kuhakikisha kwamba tunawapatia alama tatu na hilo ndo kubwa. Kwa hiyo niseme yote kwa yote, tunasafiri leo tunaelekea Bukoba na naamini wanasimba wa Bukoba wanatusubiri kwa hamu kuhakikisha kwamba wanatusupport na wote kwa pamoja tunazipambania alama tatu.
Labda Kapteni Kaitaba, umekuwa uwanja mgumu sana kwa klabu hizi ambazo ni kwa klabu kubwa. Maandalizi yenu kisaikolojia mnakwenda katika uwanja huo yako vipi?
Siku zote mtu anapotoka kwenda kupambania alama away, nafikiri lazima kuwe na ugumu. Hakuna urahisi wowote wa mechi. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda katika mchezo mgumu sana, na kikubwa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba katika mchezo huo tunafanya vizuri.
Sawa Kapteni, shukrani.
Asante.